Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni mjadala na kubwa zaidi leo tunaenda kuangazia swala zima la upatikanaji wa maji, lakini tutaanzia na kuangalia kile ambacho amezungumza mbunge wa viti maalum katika jimbo la Ngara ambaye si mwingine ni Oliversemuguruka, ambaye wakati wa kuwasilisha maoni yake huko bungeni amezungumzia swala zima la uwezekano wa kuangalia miradi mikubwa ya maji katika wilaya ya Ngara, hususan amezungumzia mto Ruvubu pamoja na mto Kagera. Tupate kumsikiliza kwa umakini alafu tutaendelea.
Mheshimiwa Olivia, jiandae Aida.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Wilaya ya Ngara ina vyanzo vikuu vya maji ambavyo ni mto Ruvubu na mto Kagera. Pamoja na uwepo wa vyanzo hivi, tatizo la maji katika wilaya ya Ngara limekuwa ni kubwa mno. Je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kujenga mradi mkubwa unaotosheleza wananchi wa wilaya ya Ngara? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Ngara ni moja ya wilaya ambayo tumeipa jicho la kipekee kabisa kuona kwamba tunaenda kutatua changamoto za maji. Niseme tayari tuna miradi ambayo ipo kwenye utekelezaji, lakini vile vile tuna miradi ambayo tutaendelea nayo, hivyo tatizo la maji linakwenda kukoma.
Okay, mtazamaji, naamini umepata kumsikiliza hapo, lakini mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G mchambuzi wa masuala mbalimbali, na leo tupo naye hapa kuhakikisha kabisa anaenda kutuchambulia kwa uzuri zaidi, na pia ni mwenyeji sana huku, naamini tunaenda kupata vitu vingi, maana mto Ruvubu pia anaufahamu kwa namna yake. Uncle G, uko poa?
Niko fresh.
Okay, naamini tumepata kumsikiliza mbunge ambapo amezungumza akiwa pale bungeni akichangia hoja kwenye swala zima la tumeona changamoto ya maji.
Changamoto ya maji wilaya ya Ngara.
Sasa unazungumziaje kwanza swala zima la maji katika wilaya hii ya Ngara?
Kabla sijazungumzia, kwanza nimpongeze mbunge huyu wa viti maalum OliverSemuguruka kwa kuweza kuwasilisha hoja hiyo.
Mm. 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 Mm.
Ni kweli kabisa wilaya ya Ngara imekuwa ni wilaya ambayo maji yamekuwa ni kero na ni changamoto kwa wakazi wa wilaya hii. Lakini kama ambavyo umesikia, amewasilisha hoja na kueleza vyanzo vikuu. Yaani hivyo ni vyanzo vikuu na bado kuna vyanzo vingine vidogo.
Mbada vidogo vidogo,
Yaani hivyo ni vyanzo ambavyo ni vikubwa zaidi. Kwa mfano tunapozungumzia na vikasaidia, ndio.
na huenda vikasaidia sana.
Kwa mfano tukiangalia mto Ruvubu ni mto ambao ni mkubwa. Kwanza umeanzia Burundi.
Mm.
Umeona? Lakini pia kuna mahala ambapo pia umeungana na mto fulani hivi kutokea kule Rwanda na umeungana pia na mto Kagera.
Mm.
Na ukiangalia mto Kagera ni mto ambao ni maarufu pia na unafahamika na una kina kikubwa.
Mm.
Mfano kuna mazingira ambayo labda nitaje kwa haraka haraka ambayo umefika.
Mm.
Mfano kama unaelekea Rulenge, ukiangalia kina cha pale kwenye daraja la mto Ruvubu wakati unaelekea kwenye zile kona, unapanda ule mlima, ni kina ambacho kiukweli hata ukitumbukizwa pale kutoka ni vigumu sana, kwa sababu ni kina kirefu, na ukiangalia unaangalia hata aina ya samaki wanaotoka kwenye ule mto Ruvubu ni samaki wakubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Ikiashiria kwamba manake kwa chini kuna kina kikubwa sana ambacho kama ukitengenezwa mradi ambao unazalisha maji pale, unaweza ukawa unahudumia wilaya ya Ngara kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Lakini kwa wengine ambao ni wageni, kwa mtu ambaye amefanikiwa labda kupita eneo la hii barabara kutokea Ngara mjini kuelekea K9 au 00, au kama unaelekea tuseme na barabara unatokea Burundi kuelekea Kahama, kuna mazingira fulani pale yamejengwa ki amazing hivi, kama ushawahi kupita sehemu za reli kwenye madaraja wanajenga yale machuma fulani.
Mm. Mm. Eh, eh.
Ukiangalia kile kina cha pale kwenye daraja lile la machuma pale ni kina kikubwa kiasi kwamba mtu akitumbukia mle kutoka ni vigumu sana.
Mm.
Yaani inaashiria kwamba pale ni chanzo kikubwa sana cha maji ambacho kama mitambo ikisimikwa pale.
Mm.
Lakini mazingira mengine kwa mfano ukienda Benako, ukienda hapa Rusumo, ukipitia barabara ya Nyamiaga kwenda Rusumo, ili ufike Rusumo lazima utumie kivuko.
Mm.
Kuna pantoni pale, unapanda kwenye pantoni ndo uvuke.
Okay. Mm. Na yote ni mto Ruvubu hiyo.
Sasa maana hiyo ni mto Ruvubu.
Mm.
Sasa kama kwenye mto unaweza kutumia kivuko kuvuka, maanake unaweza kuangalia ni papana, na pana kina kwenda chini.
Mm. Kirefu.
Umeona? Kiasi kwamba kama ni gharama za kujenga daraja zinakuwa ni gharama kubwa.
Mm. Mm.
Na naamini pale labda serikali haikuwekeza nguvu sana kujenga daraja pale ambapo wameweka kivuko, kwa sababu kuna daraja pale mbele kidogo kishaingia Rusumo yenyewe la kuvuka kwenda Rwanda ni daraja ambalo ni kubwa na naamini lilichukua fedha nyingi sana kulikamilisha.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa pointi hiyo ni kwamba Semguruka ambacho amekizungumza kuhusiana na mto Ruvubu ni mto mkubwa, mto Kagera ni mto mkubwa, na hii mito inaweza ikatumika kama chachu ya kuongeza uzalishaji wa maji kwa wilaya ya Ngara. Simamia TV tumekuwa wadau wakubwa wa kupaza sauti za wananchi wakipiga kelele kwa habari ya maji.
Mm.
Sawa. Na kama na kumbukumbu nzuri, kuna vijiji vingi tumepita, kata kadhaa tumepita. Tuchukulie mfano, au tutakuja kumalizia hapa Kabanga.
Mm.
Tuchukulie mfano kata ya Mabawe.
Mabawe.
Umeelewa?
Mm.
Kata ya Mabawe kama nakumbuka tulipita, mtu anaishi Ngara ni ya milima, unajua.
Mm.
Mtu anaishi sehemu ya mlimani juu, au tuseme asilimia kubwa ya makazi ya watu yako mlimani juu.
Mlimani.
Maji anayafuata bondeni kilomita kadhaa.
Anashuka alafu anapanda nayo.
Kumbuka kuna wengine ni wagonjwa, wengine wajawazito, wengine ni wazee, wengine ni watoto.
Mm. Wajawazito, watoto pia. Mm.
Wanaenda kuchota maji kule. Hii imekuwa ni kero kubwa sana. Umeona? Lakini pia tukienda kwa kata ya Rulenge.
Mm.
Kata ya Rulenge labda maji utayakuta yako pale Rulenge mjini mjini pale, kwa sababu ni mamlaka ya mji mdogo. Kwa pale mjini mjini maji yapo.
Mm.
Lakini kama nakumbuka tulienda Ruinyana kule.
Mm.
Unaona?
Maji shida.
Ukiingia Bukiriro Bukiriro Bugarama Bugarama kule ukiingia maji ni changamoto.
Mm.
Na kama nakumbuka sehemu moja ambayo pia walipata kupaza sauti hapa maeneo ya Ruinyana, kwenye kijiji cha Ruinyana, unakwambia mradi uliletwa lakini haukukamilika, na bado pia watu wanalipishwa shilingi 1000 kwa mwezi, fedha ambayo mtu analipa bila kupata hiyo huduma ya maji.
Rinyana eh. Mm. Mm.
Unalipa 1000 lakini huduma ya maji haupati.
Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini pia ukienda kata nyingi, yani kata nyingi utakuta ukikutana na maji, yani ni kieneo kidogo sana ambapo labda kuna kisima, ambapo labda kuna kamradi fulani au kuna mtu binafsi kaweka mradi pale. Tukija kuna sehemu nyingi, ndio maana tukienda huko Mgoma, tukienda labda Benako, utakuta nini, sio sehemu zote kwamba zina maji.
Mm.
Ni sawa sehemu zote haziwezi kupata maji kwa kipindi hiki kwa haraka haraka.
Kwa nini zisipate maji? Kwa nini zisipate maji?
Yaani nasemea kwa uharaka haraka kwa sababu ya tulipofikia kwa hii miaka ambayo miaka ya uhuru, tunasema miaka ya uhuru hii ambayo imepita, miaka 60 ya uhuru.
Mm. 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 Mm.
Sawa? Mpaka tulipofikia, sidhani kama kero ya maji inaweza ikakamilika ndani ya tuseme labda eti hii awamu ya tano kwamba ikamilishe maji.
Ya sita.
Hii ya sita.
Okay, lakini Uncle G, ya sita.
Tuseme ya tano na ya sita kwamba kukamilisha huu mradi wa maji vijijini.
Mi nataka nikutwange swali hapo hapo. Unajua Uncle G, mpaka sasa umesema tuna miaka takriban 60 ya uhuru. Nchi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wamepita hapo mbalimbali. Na hasa katika tukizungumzia wilaya ya Ngara, viongozi wabunge wengi sana wamepita. Lakini vile vile kuna wakuu wa wilaya huku, wakurugenzi, kuna viongozi mpaka wa chini huku, watu wa kata.
Wakurugenzi
Sasa
wa vijiji.
tunajua huku chini kuna nani mbalimbali kwenye halmashauri, ni halmashauri ya Ngara. Tunajua kuna wananchi wanavyolipa zile kodi nini, kuna vitu kibao. Lakini je, wameshindwa hata kuangalia jinsi ya kwa miaka yote hiyo mpaka sasa, tangu kupata uhuru mpaka sasa. Kwa hiyo hawakufanya chochote ili kuhakikisha basi kuwa na hata mradi mkubwa wa maji ambapo ungeweza kuhudumia sehemu nyingi sana za Ngara, hususan kama mbunge hapa alivyotolea mfano, mradi ungekuwa hata kwenye kuhusisha mto Ruvubu, ukiachana mto Kagera, mto Ruvubu tu pia ungekuwa wa mwanzo peke yake ungetosheleza.
Peke yake huo.
Mm.
Hiyo kweli inawezekana. Lakini Mwafrika unajua, kwa mfano tuseme mto Ruvubu, kwa sababu amezungumzia na Kagera, acha niizungumzie.
Mm. Mm.
Na tunapozungumzia mto Ruvubu au tunapozungumzia mto Kagera, hatuizungumzii Ngara peke yake.
Mm.
Mto Kagera umepita maeneo mengi sana katika mkoa huu wa Kagera.
Mm. Mkoa wa Kagera. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na kwa mfano katika hii mito miwili, kama kungekuwa kuna mradi kama unaifahamu mradi wa Ruvu juu na Ruvu chini, ukienda kule pwani.
Mm. Ruvu chini kule Dar es mkoa wa Pwani kule.
Sawa? Ukienda kule pwani.
Mm.
Ile kama Miradi ingetengenezwa ya vile Ngara maji yangekuwa yanapatikana vizuri sana.
Mm. Nani?
Lakini sasa nakuja hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Kero ya maji tunayozungumzia tunachukulia kwa Ngara, lakini sio Ngara tu. Umeshanielewa?
Mm.
Na sio kwamba ni Ngara peke yake yenye vyanzo vya maji na bado na uhaba wa maji. Tuchukulie mfano Kigoma.
Mm.
Wanaziwa Victoria, no, ziwa Tanganyika.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na tutaenda pia kwenye ziwa Victoria, tutazungumzia watu ambao wanaishi ukanda wa ziwa Victoria.
Mm.
Tukianza na Tanganyika pale.
Mm.
Sawa? Tanganyika ipo, lakini unafikiri kwamba Kigoma pale hawana kero ya maji?
Ipo kwa nini?
Kero, chanzo cha maji kipo ambacho yani hata mtumie vipi, hata mtumie lita ngapi, bado hakiwezi kukauka.
Tatizo nini? Unaweza kutoa mifano ya mito mingi ya sehemu nyingi.
Umeshanielewa? Umeshanielewa?
Tatizo liko wapi? Tatizo linakuwa wapi?
Ngoja nimalizie.
Mm.
Tukienda tena watu ambao wanalizunguka ziwa Victoria.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Ukienda watu ambao wanalizunguka ziwa Nyasa.
Mm.
Ukienda watu wanazunguka ziwa Manyara.
Mm.
Umeelewa? Ukienda maeneo mengine bado kilio cha maji kiko pale pale.
Shida iko wapi?
Umeshanielewa? Lakini iko hivi, shida iko hapa.
Ahadi zinakuwa nyingi sana za viongozi, lakini
Ndio nilikuwa nakuja huko. Shida inakuja kwenye ahadi.
mm.
Ahadi zinatolewa. Na mimi nawashangaa sana wanasiasa wakiwa wamesimama kwenye majukwaa.
Mm.
Umeshanisikia?
Kuna washangaa kivipi?
Mwanasiasa anakuambia Ngara tuna maji ya kutosha.
Yako wapi? Wakati kwa sasa kama mvua ikinyesha ndio imekuwa ni kimbilio la wananchi.
Umeshanielewa? Umeshanielewa? Ukishatoka hapo, umeshanielewa? Umeshanielewa?
Mm.
Na kija kuangalia wanasema rais alipokuja alisema maji yashughulikiwe wapi? Ngara.
Lakini ni Ngara ipi?
Umeelewa?
Ngara mjini au Ngara yote?
Waziri, subiri ndo nakuja hapo. Waziri pia alikuja.
Mm.
Lakini kwenye mazungumzo kama ulifuatilia speech yake waziri, mradi ambao unatekelezwa wa maji ni wilaya ni kata ya Ngara mjini.
Mm. Mm, mm, mm.
Umeshanielewa?
Ngara mjini.
Sasa utajiuliza vipi Kabanga?
Na kuna na Ngara, wilaya ya Ngara ina kata zaidi ya 20, si ndio?
Sawa? 22 zipo kata 22.
Ziko 22. Ndio maana nikasema zaidi ya 20. Sasa kata zote hizo kwa nini anaangaliwa kata moja wakati Ngara ni kubwa sana na kuna kata nyingi na kuna wananchi wengi wanahitaji hizo huduma?
Umeelewa? Ukifuatilia hoja nyingi ambazo zimekuwa zikizungumziwa kuhusu maji, asilimia kubwa ni kata ya Ngara mjini.
Mm. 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 Hiyo ni kwa nini? Kwamba kuna viongozi wanaishi kule au?
Umeelewa? Hilo siwezi kujua, lakini tunazungumzia ule uhalisia ulivyo.
Mm. Mm.
Sawa, tuchukulie mfano Kabanga.
Mm.
Kabanga mpaka sasa hivi haina mradi wa kueleweka wa maji wa serikali. Umeshanielewa? Kuna mradi ulitoa mwezi wa 11 kipindi cha Mwenge wa Uhuru ulipopita.
Ni kweli. Na maji hamna sasa. Mm, mm, mm.
Sawa?
Mm.
Hapa Kabanga kama naelekea Kabanga sekondari.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Mradi ulizinduliwa na Mwenge wa maji.
Mm. Eh.
Lakini ule mradi mpaka sasa hivi tukienda kuangalia yale ambayo yalizungumzwa pale, kwa sababu habari si ipo huku tunayo.
Mm.
Tuliiweka ile siku yaliyozungumzwa yote pale.
Mm.
Mpaka sasa hivi hatuoni mkakati wa usambazaji wa maji kwenda kwa wananchi ili wafaidike na ule mradi.
Shida ipo wapi?
Umeshanielewa?
Mm.
Na bado hata ule mradi wa bomba ambalo lipo kwenye kile kisima kilichochimbwa pale halikidhi kuwahudumia wananchi.
Mm.
Wewe ni shahidi kwenye lile eneo, wewe ni shahidi, tumeenda mara mbili.
Wa eneo husika la pale. Nakumbuka. Nakumbuka. Mm.
Tumeenda mara mbili.
Mm.
Na nadhani hizo mara mbili zote tulizoenda tunakuta maji hayatoki.
Hayatoki. Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo bado ni changamoto.
Nini mm.
Tumeona mbunge amejibiwa.
Mm. Tumeona mbunge kajibiwa.
Sawa?
Eh.
Mbunge amejibiwa. Je, utekelezaji utakuwa kwa kiwango kile alichokijibu pale?
Lakini hii Anko G hivi kwa sababu unajua vitu vingi sana tukisikia. Yaani hapa inabidi tutoe wazi. Tukisikia labda wameshughulikia, viongozi wamezungumza, lakini mwisho wa siku maendeleo tunaona hayafiki Ngara, yani wilaya kama wilaya. Ukisikia Ngara yanafika Ngara mjini. Ukisikia Ngara, Ngara mjini. Kwa nini labda viongozi wengi wanakuwa macho yao ndio wanaweza kuzungumzia wilaya nzima, lakini mwisho wa siku unakuta panaponufaika zaidi ni sehemu ambayo ni sehemu ndogo, lakini Ngara ni kubwa sana na wilaya na ni kata zote hizo 22. Kwa nini ni sehemu moja?
Yeah. Unajua kwa mfano wilaya ya Ngara, tuangalie kwanza ile, tukiangalia kwanza watu, population ya watu.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Sawa? Lakini tuangalie jiografia.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa mfano kuna huduma za msingi ambazo zilitakiwa ziwepo Kabanga ila hazipo.
Mm.
Umeshanielewa? Kuna huduma za msingi zilitakiwa ziweko Benako na Rusumo, au tuseme Rusumo, hazipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani nazungumzia haya maeneo mawili zaidi?
Mm.
Au niseme pia na Murusagamba na Rulenge kwa sehemu.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Kwanza ya Rulenga acha niweke kwa sababu pia ni mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo. Ukija Kabanga ndo sehemu ambayo ina mpaka mkuu unaonga katika wilaya ya Ngara, yani au mpaka rasmi kuingia Burundi.
Eh.
Umeshanielewa? Burundi ni nchi ndogo, lakini ukienda eneo la Kobero, umeshanielewa?
Mm.
Ukienda eneo la Kobero
Mm.
utakuta pako tofauti na Kabanga, na pale ndo mpakani. Yaani zile movement, zile huduma na mambo mengi ambayo yanapatikana pale Kobero yanazidiana na wapi? Na Kabanga. Lakini ukisogea mbele ukienda Muyinga, sawa? Ukienda Muyinga pale,
Eh.
ukiangalia Muyinga ukaiangalia na Ngara mjini, vitu viwili tofauti.
Eh. Muyinga imeendelea.
Umeshanielewa?
Iko vizuri.
Umeshanielewa?
Mm.
Kwa sisi kuna namna tumefeli kwenye huu mpaka, kuna mikakati haijawekwa sawa ili kuhakikisha kwamba zile huduma za kimsingi zote ziwe zinapatikana kama ambavyo tunaona tukienda Tunduma, kama tunavyoona tukienda hapa kwenye mpaka wa Tanzania na Uganda, Mtukura.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Na kule Tanzania na Kenya na Manga.
Ehe, na Manga na maeneo mengine au pale Msumbiji na Tanzania.
Mm. Eh.
Umeona zile movement ambazo ziko pale.
Mm. Mm.
Hapa Ngara hazipo.
Labda kwa nini Anko G?
Mpakani mwa Tanzania pia na Rwanda bado.
Mm.
Yaani ngoja nitakupeleka Rusumo upaone.
Anko G? Mm. Sa mimi unajua na maswali mengi ya kujiuliza. Unajua watu wengi wanazungumza sehemu kama ya Ngara, jinsi ambavyo imekuwa imebarikiwa kupata kupakana na nchi za Afrika na Mashariki.
Na Kongo imeongezwa.
Na Kongo imeongezwa.
Wanatumia sana Kongo.
Na ukiangalia hata vitu bidhaa nyingi ambazo zinatakiwa ziende Kongo, magari yake ukiangalia yanatokea Burundi, si ndio?
Yaani kwa sababu Kongo ni kubwa na imeingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, wale wanatumia, kuna baadhi wanatumia wanapita Rwanda, kuna baadhi ambao wanapita Burundi, kuna baadhi wanapita Burundi kwa kupitia, yani kuna wanaopitia Benako mpaka Rusumo, kuna wanaopitia Ngara mjini mpaka Kabanga wanavuka, kuna wanaopitia Kigoma, lakini pia kuna wanaopitia ule mpaka wa pale pale Tunduma.
Eh, eh, ya Afrika Mashariki. Eh. Mm, mm, mm. Mm, mm. La, mm, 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 mm. Lakini ukiangalia kwa Ngara, mimi nimezungumzia kwa Ngara kwa sababu Ngara imekupo sehemu nyingi. Ukizunguka hii Ngara unaambiwa hii kata au hii sehemu imepakana na Burundi au kumepakana na Wanyarwanda kwa sababu wapo pia. Ndio maana sasa hii fursa ambayo ipo, mimi niliamini, unajua kuna maoni wengi ya wadau wanazungumzia sehemu kama hii itakiwa hiyo ni sehemu moja ya maendeleo makubwa sana, tofauti na sehemu zingine, kwa sababu ukiangalia ndio itakiwa iwe kitovu cha biashara, kwa sababu ipo karibu na ni mpaka mkubwa na Burundi. Lakini cha kushangaza zaidi, yani mtu anatoka Burundi anaenda kufuata vitu vya biashara, vitu gani, anaenda Kahama, anaenda sehemu nyingine za mbali Mwanza.
Vitu ambavyo wangevipata Kabanga.
Kwa nini yani nani ambaye anafelisha labda ni wananchi ama kuna mikakati ambayo labda ipo ambayo haiendani na mazingira ya Ngara ambayo sio rafiki kwa ajili ya kuijenga hii Ngara?
Mimi nadhani ukimsikiliza mbunge wa Kawe Gwajima bungeni, katika hivi vikao vinavyoendelea, kuna clip moja inatembea, anazungumza kwamba Tanzania inatakiwa kuwa na maono ya muda mrefu.
Mm, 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 mm.
Umeshanielewa? Sio kwamba Tanzania haina maono, sio kwamba viongozi hawana maono, lakini unakuta ni maono ya muda mfupi, hususa ni kwa viongozi ambao wanagombea.
Eh, mm. Wana short term plan.
Siwasemi vibaya wagombea, viongozi wengi ambao wanagombea wana ile kuangalia wakati walionao, hawafikirii watakapotoka vizazi vinavyoendelea vitaendelea kulishwa nini baada ya wao kutoka.
Mm, mm.
Kwa hiyo unakuta mtu akija na mkakati ni mkakati wa muda mfupi ambao yeye akipita anayekuja ni kama anaanza mkakati upya. Umeshanielewa?
Nimekuwa lakini nilikuwa nikukatishe na swali kwenye hiyo hiyo. Sasa Ngoji, kweli ndiyo hivyo. Labda tukiangalia kule wenzetu labda Ulaya au Marekani huko. Mfano nichukulie labda wilaya ya Ngara. Unajua kuna vyama mbalimbali, kuna CCM, Chadema, sijui vyama vingi sana, NCCR, TLP na vingine.
NCCR na vingine.
Sasa mbunge let's say sasa hivi mbunge ni wa CCM. Labda imetokea mbunge akawa wa ACT. Mbunge wa CCM aliacha plani zake, na tunajua siku hizi vyama vinatekeleza ilani Yaani kiongozi
Serikali inatekeleza ilani ya chama husika.
ilani ya chama. Sasa hii ni tatizo. Sawa? Kwa sababu huoni kama ni tatizo hiyo Anko G?
Hilo ni tatizo.
Kwa sababu kama what if CCM au chama A au chama B kitatoka, alafu mikakati yake ndio ilikopo kwenye mipango ya chama, alafu kimeingia chama B inakuja na mipango yake mingine. Wewe unadhani kuna kutekelezeka hapo?
Manake ile ilani ambayo ilikuwepo katika serikali iliyopita inavunjwa.
Kwa sababu akitekeleza ataonekana akatekeleza mipango ya chama A ambapo atakuwa amewapa sifa wale. Lakini ukiachana na hivyo, okay, let's say sasa hivi tunaongozwa na chama ambacho kipo madarakani. Ndio, sasa hivi labda huenda rais tupo naye rais huyu hapa Samia Suluhu Hassan. Lakini hata akija rais mwingine wa awamu ya saba huku miaka inayokuja, hatakuja naye anataka kuacha, yani watu wanataka kuacha alama. Kwa sababu hakuna ule mpango wa kwamba kama iwe kama ndi sijui tuseme kama msaafu au kama Biblia kwamba kwa Tanzania tuwe na hiki.
Ndo maana nasema hivi. Ndo maana hivi nasema Mwafrika.
Tofauti na sasa ambapo mtu akija anasema huyu anaweza kaanzisha leo mimi bwana nasema mimi nikija hapa kuna tozo, huyu akija kuna hiki. Kwa hiyo inakuwa ni mipango ya mtu kwamba ili nionekane nimefanya kitu.
Mtu binafsi. Ndio maana nikasema hivi Mwafrika, shida ya Tanzania ni kwamba kama Gwajima anavyosema tumekosa ile direction ya maono. Sawa? Let's say labda maono ya miaka 50 au maono ya miaka 100 ijayo. Umeshanielewa? Kwa mfano kama tungekuwa tunasema tuna maono ya kuhakikisha tunafanya 1 2 3 wilaya ya Ngara yote, yani kero ya maji iwe imeisha baada ya muda fulani.
Baada ya muda fulani.
Umeshanielewa? Kwa atakuja mbunge mpya, atakuja diwani mpya, atakuja rais mpya. Ule mpango haufi, uende vile vile.
Aufi vile vile.
Kwa changamoto ya maji kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba tunasema Ngara si Ngara. Ukienda Bukoba na nyota atakwambia bana, na sisi huku kwetu mtaani kuna sehemu, kuna clip moja nikutana nayo inatembea ya Bukoba vijijini. Umeshanielewa? Mtu anakuambia mimi nimehamia hapa miaka ya 80. Ameshikilia maji fulani machafu kabisa yapo kwenye kichupa, zile chupa za hizi chupa za nini za soda, zile za take away, zile ndogo kama za Jambo zile, kama zile.
Za plastiki.
Ameshikilia ina maji ambayo wewe binafsi pako yatumie, yani hauna njia mbadala. Sio, ushanielewa? Sio unaona yale mvua imemaliza kunyesha, yale maji ya mtaroni sasa yana rangi kama hiyo. Nakwambia toka nimehamia hapa, haya ndiyo maji tunayokunywa. Na tuna mbunge, tuna mkurugenzi, tuna viongozi wote.
Kuna kila kitu.
Umeshanielewa?
Kuna kila kitu.
Shida iko wapi? Hivi haya maji mheshimiwa anamwambia sasa, sijui ni kiongozi gani alikuwa amekuja pale. Unaweza kuyanywa haya?
Anko G.
Umeelewa? Sasa hiyo shida haiko Bukoba vijijini. Hiyo shida sawa ipo hata huku. Nenda Ibuga hapo, nenda Gunduzi, nenda Zaza, yaani kila
Inatokana sawa. Inatokana na nini? Labda mimi nikudokezee.
ndo tumerudi pale kwamba mkakati wa serikali wa miaka kadhaa, yani maono ya serikali ya miaka kadhaa kutekeleza mambo fulani hayapo. Yani kile kiongozi anayekuja ana mikakati yake.
Lakini Anko G, kuna watu wanaamini uzalendo, kuna watu hawana uzalendo na nchi. Ila kuna watu wanatafsiri vibaya uzalendo wa nchi labda kuwa chama fulani fulani, labda chama A, kwamba ukiongea tofauti na chama fulani wewe sio.
Sio mzee.
Kuna miaka ambayo ilipita hivyo hapa kati kwamba ukizungumza kitu fulani, hata sasa hivi kuna watu wana hizo akili kichwani kwamba usipokuwa wewe chama fulani wewe sio mzalendo. Ukitoa maoni ya tofauti ya mbadala kwamba wewe sio mzalendo na nchi. Hivi uzalendo, unajua mimi nimeleta hoja ya mzalendo hapa kwenye hii swala kwa sababu tunaona kabisa katika mazungumzo yetu kwa nini wilaya ya Ngara inakosa maji na huduma zingine muhimu. Hili pia lipo kwa sababu watu wanaamini mtu fulani fulani akiwa chama fulani fulani basi ndo mzalendo, na ndo maana inapelekea kutokuwa na maendeleo.
Lakini Mwafrika
Na mkakati wa nchi utakujaje wakati chama fulani fulani kinataka kiwe kionekane kina sifa? Kwa sababu ukiweka mkakati wa hivyo tufanye chama A kina majimbo nchi nzima labda kasoro majimbo labda 100. Lakini majimbo mengi au tuseme kasoro majimbo 50, lakini majimbo mengi ya Tanzania ni ya kwao. Kwenye yale majimbo ya chama B ambacho sio chama ambacho kimeshika madaraka, hata hakina rais wala waziri mkuu, hivi watakubali vipi huyu kuweka mkakati wa moja kwa moja Unyooke ili na ili sehemu yake ya jimbo likae sawa, kwa sababu likikaa sawa huyu wananchi watakuja watamchagua tena. Ndio maana nakwambia kuna issue ya siasa ipo, kwa sababu kukinyooka, kuweka mkakati moja kwa moja, jimbo fulani limenyooka, alafu chama ni chama B, ina maana sio anampa nafasi ya kuaminiwa tena, ya kuchukua nafasi ya kuchukua hatamu muda mwingine. Wewe uone kama hii ni shida?
Iko hivi.
Siasa pia ina shida.
Mimi nadhani kama watakuwa wanafikiria hivyo wanafeli. Kwa sababu kama mtazamo ndio mimi naona wanafeli.
Ndio mtazamo ulivyo pia ukiangalia.
Kwa sababu gani? Kama kuna mkakati wa utekelezaji wa mambo fulani, ina maana yakikamilika sifa haziendi kwa kiongozi aliyekuwepo pale. Maanake awepo asiwepo, linatekelezeka.
Viongozi wetu wanapenda sifa.
Umeshanielewa?
Yaani Uncle G, viongozi wetu wanapenda sifa.
Subiri. Subiri nimalize. Ndio
Akifanya kitu kidogo nimeweka taa. Akifanya kitu kidogo nimefanya barabara. Yaani viongozi wetu wanapenda sana sifa, Uncle G.
maana nikasema hivi. Kama mkakati ukiwepo, kwani mataifa ambayo wanafanya hivyo si wana viongozi ambao wanaingia na kutoka na kuingia na kutoka na bado wanafanikiwa.
Yes,
Kwa hiyo ni kwamba haya mawazo yakitoka kwamba kama kitu fulani kikitekelezeka sifa zitaenda kwa fulani, mimi nadhani hapo ndo tutakapopata maendeleo vizuri.
Wewe unadhani yanatokaje? Kwa sababu mtu akiwa kiongozi anataka, yani hata akinani akichomoa mwiba sehemu anasema nimechomoa mwiba. Yaani anataka sifa badala, yani huo ni uzalendo kweli?
Hilo ni tatizo.
Kwa sababu unafanya kwa ajili ya kufanya maendeleo ya sehemu husika, lakini mtu akifanya kitu kidogo atakwambia good luck hii, Uncle G, hii shati nimenunua mimi bwana, ile usione navaa ile ya kwangu.
Kwanza ngoja ni wachane kwanza viongozi.
Hiyo ni sahihi kweli?
Umeshanielewa wenye tabia hii. Sawa. Iko hivi. Kiongozi tuseme labda mfano tuchukulie mfano labda mbunge wa jimbo A, sawa?
Huo ni uzalendo?
Umekuja mradi wa maji. Ushanielewa? Kwa fedha ya serikali ambayo ni kodi ya wananchi ya Watanzania, sawa?
Kodi ya wananchi, ya Watanzania wote.
Imetengenezwa barabara. Mimi naona ni aibu kusimama na kusema amefanya. Umeshanielewa? Ni aibu kusimama na kusema amefanya.
Ametoa kwenye pesa yake ya mshahara.
Amefanya wapi? Kwa sababu sio fedha yake ambayo ameitoa mfukoni. Umeshanielewa? Na kuna baadhi ya wabunge ambao tumeshuhudia wakisema, kwa mfano kuna zile fedha za jimbo. Mbunge unakuta anasimama anasema nimewaletea fedha. Ina maana hata kama mbunge asingekuwepo, kwa sababu jimbo lipo, ile fedha lazima ifanye nini? Iletwe.
Iko hivi, hata mbunge ingekuwa ni jiwe pale, lingekuja kwa niaba ya jiwe.
Ehe. Inakuja. Umeshanielewa?
Lakini inakuja kwa niaba ya wananchi, sio kwa ajili ya mbunge, ni kwa ajili ya jimbo.
Ehe. Sawa kabisa. Kwa mfano tuseme ingekuwa fulani, ehe.
Na ndio maana jimbo linaitwa jimbo fulani, aliitwa jimbo la fulani kwa sababu utatoka atakuja mwingine.
Sawa kabisa, sawa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba ni kweli kama ulivyosema viongozi wanapenda sifa, na sifa ndo ambayo imeua maendeleo, imeua uzalendo vile vile.
Na imeua uzalendo vile vile. Kwa sababu nani Uncle G, mtu anaweza kukusaidia, labda kwa sababu ulikuwa na shida au unaumwa, akakusaidia matibabu ukapona, alafu kesho kutwa anasema mtaani kote anakutangazia kila kona. Usione vile jamaa anadunda, ni mimi.
Hajakusaidia huyo. Huyo hajakusaidia.
Sasa nimetolea mfano huu ndio viongozi wetu walivyo. Ikitokea kafanya kitu fulani atasema usione vile pale.
Na wengine wanadiriki kuandaa jopo la watu kwa ajili ya kwenda kuwapromote mtaani kwamba fulani ni mzuri.
Nimefanya mimi. Kwani kazi ya kiongozi ni nini? Kazi ya kiongozi ni nini?
Ni kusimamia tu mambo ambayo yanatakiwa yasimamie.
Hivi kwani unajua watu wanashindwa kutafsiri. Unajua sometimes tunaongea Uncle G. Unajua hivi, labda nikwambie kitu kimoja. Ndio tuko mwishoni mwishoni tunaenda kumalizia. Mfano unakuta kiongozi fulani yuko madarakani na huyu kiongozi anatamani aendelee kuwa mfalme siku zote katika hiyo sehemu. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata akigawa vifuko vya juisi atasema nimewagaia vifuko vya juisi ili hata kifika kwenye kampeni niliwapa juisi pale, mnakumbuka? Na
Na wanapewa kanga siku hizi, vitenge.
wananchi bado hawatambui wengi, yani wengi kwenye ile kujitambua. Sehemu nyingi labda za mijini mijini ndio, lakini wengi huku wakidanganywa vitu vidogo wako mstari wa mbele kwa hapa, lakini wanashindwa kujua kwamba kama umegewa kanga, hiyo kanga itakugharimu miaka 5, itagharimu maisha yako, itagharimu hapo hapo utazaa watoto, utafanyaje, utateseka sana, kwa sababu unakuwa na kiongozi ambaye sio mzalendo. Kiongozi ambaye akifanya kitu kidogo anajinadi wakati anasahau kwamba wajibu wake. Na kiongozi ninavyomjua mimi Uncle G, kiongozi sio kwamba yeye ni kila kitu. Kwa sababu kiongozi labda tuseme wewe ni mbunge wa jimbo A, Kwenye hilo jimbo haimaanishi wewe umekuwa kiongozi, wamekuamini kukuchagua pale kwamba wewe una elimu sana kupita wengine.
No? Hapana.
Haimaanishi kwamba wewe una mawazo, wewe una akili nyingi kuliko wengine.
Kuna watu wanamzidi akili.
Haimaanishi wewe ni mrefu sana au mnene sana au vipi kuliko wengine.
Hajawazidi wengine kitu.
Haimaanishi wewe una hela nyingi kuliko wengi. Sasa huku wananchi wa chini. Hujakutana na wananchi huku wakati tunasema fulani, fulani ni hivi na hivi. Yaani mtu hata yaani sijui tunapata shida wapi. Tumalizie Anko G.
Mimi niseme kitu kimoja kwa mtazamaji wa Simamia TV. Kuna elimu inahitajika kutolewa sana, elimu ya haki na wajibu. Haki ya kiongozi na wajibu wa kiongozi.
Na viongozi pia wagawe elimu, maana tunaamini pia kuna viongozi ambao tunaamini tunaona kama hawana elimu ya kujua kiongozi ni nani.
Umeelewa?
Wanavuka mipaka sasa.
Lakini pia kwa raia ni kwamba wengi wamekosa elimu ya uraia, kwamba kujua raia na haki gani na ana wajibu gani. Na ndio maana anapoambiwa labda mbunge au diwani au mkurugenzi, mkurugenzi anakuja, yaani mtu anatetemeka. Mbunge anakuja, mtu anatetemeka. Umeshanielewa? Lakini wale ni binadamu kama sisi.
Na umemchagua.
Na wamepewa na, yani na wewe, na wewe ndio umempa nafasi kwa kura yako kumweka pale.
Kumbuka yule ndo bosi wake wewe. Kwamba tuongoze.
Kwa hiyo yeye inatakiwa kutumikie. Yani wewe ndio bosi wake.
Sikiliza mawazo yetu.
Mwananchi, yani kiongozi, bosi wake ni raia, kwa sababu kupitia kodi yake analipwa mshahara.
Hatakiwi pia kutumia akili yake, anatakiwa kutumia maoni, akili na mawazo ya wananchi.
Umeelewa? Ya wananchi. Na ndio maana kiongozi anatakiwa akae karibu na wananchi kujua wana shida gani, wana matatizo gani, ili aweze kuyawakilisha.
Ni kwa
Kwa mfano kama huyu Oliver mpaka anakuja kutoa hoja ya maji, naamini ni kwamba ameshapita baadhi ya maeneo, akaona kuna kero ya maji na akaona iko haja ya kusema ili wafanyiwe. Umeshanielewa? Kwa kiongozi anapojifungia, tunasikiaga wabunge wengine wakipata nafasi wanahamia Dodoma na Dar. Umeelewa? Yaani mbunge anatokea mkoa fulani, lakini amejenga nyumba Dar, amejenga nyumba Dodoma. Kwenye jimbo lake amehama. Sasa unaishi Dar, unaishi Dodoma, utajuaje shida ya mwananchi kule unayemuongoza?
Afu uwekezi, watu wanalalamika hawana ajira, labda huenda hicho unachoenda kuwekeza huko ungewekeza kwako wangepata ajira pia.
Hiyo ndio shida ambayo ipo. Kwa hiyo ni kwamba elimu ya uraia inahitajika ili watu wawe wazalendo bwana.
Na uzalendo pia.
Kiongozi awe mzalendo, na uzalendo sio kwa mwananchi tu, hadi kwa kiongozi awe mzalendo pia. Yeah.
Sawa, huyo ni Anko G ambaye leo tumekuwa tukidadavua swala zima, na mada ilikuwa ni nyeti, swala zima la upatikanaji wa maji katika wilaya ya Ngara.
Maji ni uhai.
Lakini mimi nitamalizia tu kwa kauli chache sana. Unajua viongozi wetu msijisahau, lakini mimi ningeiomba labda sasa tuombe serikali kungekuwepo na somo la uzalendo kuanzia chini shule, mashuleni, kuanzia shule ya msingi, kwa sababu watu wanazungumzia uzalendo afu hawajui uzalendo ni nini.
Shuleni kwa maana.
Mtu uzalendo anaamini kuwa chama A. Nani amekwambia? Uzalendo sio kuwa chama fulani. Uwe mzalendo na nchi yako. Kuna watu wazalendo ni unafiki unafiki. Yupo kwenye madaraka au sehemu fulani kwa sababu aliingia kwa alitumia vitu vingi sana, hela nyingi kuingia pale, afu mwisho wa siku anataka sasa afidie, alipe madeni na apate ile akitoka pale hata wasipomchagua tena aishi vizuri. Bwana, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Anko G ambaye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali, na tumekuwa tukizungumzia mada kuhusiana na maji, hususan tukiangalia wilaya ya Ngara baada ya kuona mbunge Oliver Semguruka akizungumzia kule bungeni, na hivyo ndio tunavyohitimisha.